Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Kwa kuwa uzoefu unapatikana ukiwa kazini na moja ya sifa za ajira zinazotolewa ni uzoefu kazini, na hii hunyima fursa kwa vijana wetu wanaomaliza vyuo. Je, serikali haioni sasa ni muhimu kuondoa kigezo hicho cha uzoefu kazini na kubaki uwezo wa mtu? Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Asante. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Grace Kiwelu kama ifuatavyo. Nafasi za kuanzia kwa kada zote hatuhitaji uzoefu, lakini hatuwezi kuajiri mkurugenzi wa taasisi kwa kijana aliyotoka chuo kikuu mwaka ule ule. Kuna nafasi kwa kweli zinahitaji uzoefu. Hawezi mtu akatoka chuo kikuu akaingia bungeni tukampa uspika. Tunahitaji lazima akulie umo, afanye kazi, ajengewe uwezo, kwa sababu si yale unaojifunza chuoni ukija tu utaweza sasa kuchukua majukumu. Kuna nafasi zinahitaji uzoefu, lakini nafasi za kuanzia hakuna nafasi hata moja ambayo tunahitaji uzoefu. Tunawaajiri bila kuhitaji uzoefu. Walimu wanamaliza kusoma tunawapangia kwenye vituo, na hata kada zingine zote nafasi ya kuanzia hakuna nafasi inahitaji uzoefu. Lakini nafasi zile za uandamizi kwenda kuongoza taasisi ni lazima angalau huo umefanya kazi katika taasisi hiyo, una uzoefu na unajua changamoto katika taasisi hiyo, na ndio maana tunaangalia uzoefu.